Yeah, kama swala la uzushi watu wangu wa nguvu, yaani katika nyimbo hizi za kaswida kuna wengi sana wanaimba nyimbo za kaswida.
Naam.
Je, nyinyi kama vile Nuru Salamu mnawakubali wakina nani wala nani?
Sisi kama Nuru Salamu tunakubali wanani wala wakina nani.
Yeah.
Kwanza sisi kama Nuru Salamu tunajikubali kwanza sisi wenyewe.
Yeah. Yaani mnajikubali nyinyi peke.
Sisi wenyewe.
Ila sasa ukikwambia kwamba utaje hata umoja basi hata namba moja zaidi yenu yani, basi na namba mbili basi nyinyi namba moja afu namba mbili yenu atakuwa nani?
Namba mbili.
Yeah.
Namba mbili unamuona ni nani?
Namba mbili kusema kumtaja, maanake kumweka mtu kwenye namba mbili ni yule ambaye anafanya kazi nzuri, kazi nzuri, hapana kopi idea kwa mtu, anafanya ile kazi nzuri na mashabiki wanasema huyu amfanya kazi nzuri, huyo ndio namba mbili.
Yeah. Ah. Eh. Na, ni nani sasa? Hapo pengine kuna wengi sana wanakopi. Nani anakopi sasa hapa?
Wengi pako wengi wanakopi idea, anaichukua kwa yule nani yule nani kule, ndio.
Kama fulani. Fulani. Fulani au vipi? Tufungukie. Yule nani? Ana jina jamani. Ili aweze kujitambua.
Jina analo ila
Si unaona unaweza kumwambia bwana fulani wala basi niambie basi title basi hata nyimbo yake moja ya kasida yake moja itapita anasema basi ajikosoe basi unaona.
Hiyo itakuwa ngumu kwa kuwa wanajijua kwenye wapo, wanajijua wanaokopi wanajijua.
Ah, wakukopi na kupasta wako wengi.
Yaani namba mbili ni ule mwenye anafanya kazi yake personnel alafu ikabamba masikio ya watu. Unajua kwanza si
watu wakaipa sapoti kubwa.
Ah, ni namba mbili.
ndio namba mbili.
Ila kiufupi kwamba nyinyi mnajikubali tu.
Ila kama haujaipa kazi yake, hata kama ameifanya haikupewa sapoti na wananchi, huyo kwenye namba tumuweke huyo,
Mm. Yeah. Ah.
Wala hayumo kabisa.
hayumo kabisa.
Sasa hivi tena tukiongezea tena swali moja tu. Hivi pakijitokeza wowote ama kundi yoyote kuweza kuja kufanya kolabo, kuomba kolabo na nyinyi, ni kitu gani kwanza, kitu cha kwanza mnaweza kumchunguza yule mtu wala ile kundi kusema mumkubali maombi yake kuweza kufanya kolabo na nyinyi?
Kufanya kolabo na sisi kwanza atuwekeani masharti magumu.
Mm.
Kusema kwanza tufanye na kolabo na mtu, tunasikia kwanza idea yake, sababu sisi zile kaswida ambazo tunaimba si ni kuelimisha watu, ha?
Mm. Mm.
Tushatoa kaswida nyingi, watu wanasema nyie vijana kweli mko sawa kabisa, natoa kaswida ambazo zinaelimisha.
Yeah. Mm.
Yule ambaye atakaye kuja tunamsikiliza kwanza, anazungumzia au anataka kufikisha kitu gani katika jamii.
Na.
Tukisikia message yake ni nzuri, tutafanya naye kazi, ila ikiwa mbovu
Mm. Na. Eh.
Itakuwa ngumu.
Yaani mnakuwa mnamzungusha aje kesho aje leo, baadaye yeye mwenyewe anachoka.
Si hatunaga mambo ya kuzungushana baba.
Yaani mnamwambia tu laya.
Sisi tunawaambia tu kweli wala si hatuna wakati, maana tuko project nyingi na sisi tuko tunafanya.
Eh, eh.
Hatuwezi kupoteza wakati wa kuja tunatunga huku wakati idea yako hatuko nayo kabisa.
Na. Mm. Ah.
Na kitu kingine hapo msema katika utunzi, kivyetu sisi hatujawahi kutungiwa,
Mm.
Naam.
ila tushawahi kutungia, na tunakaribisha yote yule ambaye anaona mashairi yake
Ah. Eh.
Ndani ndani.
hayako sawa, anakaribishwa.
Yaani huyu jamaa hajiamini.
Maana wengi wanapiga kasida.
Eh.
Wanafanya kasida, yaani utunzi wao sijui amekurupuka, acha niende studio tu kuimba nini.
Eh. Eh, yaani unasikia kwamba huyu jamaa sijui
Mashairi
Mashairi
anaimba injili
hayaendani.
haya kazi kabisa.
kama anaimba gospel, iko tu au vipi? Sasa kuna wale wengine ambao wanatumia yani hip hop kwenye kaswida. Yani hao wanaona pia kabisa wanaswi kabisa kwenye kaswida jamani.
Kuimba ile staili ya vile,
Yeah.
kwanza asiweki beat, aimbe tu mashairi kawaida, hiyo ni sawa.
Yeah. Ah.
Akiweka beat hiyo inakuwa ni mtindo mwingine, sio kaswida.
Inakuwa ni hip hop.
Inakosa ni hip hop kama sisi wengine wale wanavyofoka hivyo.
Wasalamu.
Asiweki beat, apige tu mashairi kawaida tu.
Ah. Kama kawaida. Okay, asante.
Shukrani.